Joy Pauline, Citizen TV.
Makundi ya kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi yameazimia kuvunjilia mbali mila ya wanawake kutoshiriki miradi ya ujenzi wa taifa. Hii ni baada ya wao kuanzisha mpango wa kufanya biashara na kukusanya pesa ili kuhakikisha wanajihusisha na kumudu mahitaji ya kinyumbani. Collins Shitiabai ana uketo wa taarifa hiyo.
Makundi ya kina mama yamejikusanya hapa katika kijiji cha Katukumwok, eneo la Riwo, kaunti ya Pokot Magharibi, wakiwa na nia moja: kushiriki katika ujenzi wa taifa, kuwasaidia waume wao kumudu mahitaji muhimu. Hapa wakianzisha mpango wa kufanya biashara na kukusanya pesa, ambaye pia inafungua mwanya wa kuwapa wenzao mikopo.
Inatusaidia kwa uchumi, inatusaidia kwa masomo ya watoto, kwa sababu tukiwa mambo ya silk saving, tuko na masanduku kwa kila kikundi.
Wana save pesa yao kulingana na uwezo wao. Wengine wana save maybe 500 per week ama 1000 ama wengine 200, inategemea uwezo wa mtu. So baada ya some time maybe 2-3 months, wamama wana loan na wanarudisha kwa bei ndogo sana.
Wanasema kwa kipindi kirefu jamii ya Wapokot imeachwa nyuma kimaendeleo, na wao kujiingiza katika masuala haya itasaidia pakubwa kwa jamii hii kupanuka kiuchumi. Viongozi wakifika hapa kuwasaidia kuimarisha azma yao.
Kulipa school fees, wameweza kusaidia wamama wa kujikeep vile, yani vile wanajifaa, wamama wameng'ara. Pia wameweza kulima mashamba yao vizuri. Pia wamama wamejua mambo ya uchumi.
Na Wakenya, endeleeni mkaa pamoja na maendeleo yenu. Fanya biashara kila mahali, uza ng'ombe yenu Nairobi, Mombasa, fanyeni kila mahali, toa ushuru ya serikali atikataa. Na mtapata wapi pesa ya hospitali? Mtapata wapi pesa ya school fees? Mtapata wapi ya barabara? And so on and so on. Hiyo siasa ndio nilikataa. Kama watu hawaelewi hii siasa, waende kwa Google jina ya Lonyangapuo. Lonyangapuo was the first man nilikisema, hata kama nimeshindwa na kura moja, huyo mwenye anasema amenishinda na kura moja na imesemekana ni hivyo, awe kiongozi.
Viongozi wakiwataka wanasiasa nchini kutumia muda wao mwingi kutekeleza miradi ya maendeleo pamoja na kuhakikisha wananchi mashinani wanapata huduma muhimu.
I want to declare here now, hii mambo ya kwenda kutusi viongozi waliochaguliwa, nyamazeni na muache. Kama wewe ni ndume kabisa ama kike ama chike, ngoja mwaka 4 hii na kitu yenye imebaki, si ndio? Yeah, alafu huko mbele tutakutana. Sisi hatuogopi hiyo.
Ni hatua inayolenga wanawake kutoka jamii hii ya wafugaji wanaungana na wenzao ili kuhakikisha wanafaidi uchumi wa taifa hili na kuepuka mila ya kuwatenga wanawake katika masuala muhimu. Ndio makundi ya kina mama ambaye yamefika hapa kupata mafunzo kuhusu kuwekeza katika makundi na kufanya biashara. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Riwo, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kwingineko ni kwamba serikali imezindua mpango wa ufugaji biashara.